Hello beautiful people, it's your boy ONEMIGEL and welcome back to this channel. So guys, kuna story that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. After Thee Pluto kuweza kuja kwenye page yake na kisha kuweza kushare some information pale hivyo kwenye IG. Najua the week haijakuwa rahisi na pia toka the year ianze mambo zimekuwa zikifanyika mingi sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Na before niingie into details, kuna something that huwa inanisumbua sana mind na pia najiulizanga hii swali. Mbona sisi young generation huwa tunasumbuka sana na hii mambo ya relationship? Like unapata mtu amepatana na mtu wake leo, hawajakaa sana, washaachana, kidogo kidogo asha introduce mwingine na mambo inarudi tu inakuwa normal. Na pia kuna some of the people unapata time yenye washaachana anaingia into depression, wengine wanakuwa na ma stress, unapata mtu kama alikuwa na, because some of the things that tunafaa kujua, Kwenye hii maisha mapenzi si ati lazima mtu akuwe na pesa. Unaweza patana na mtu kama hana do, then mambo zingine muweze kutengeneza hapo mbele mbele. Na mapenzi pia kuna venye mtu anaweza solve vitu hata kama ilikuwa mbaya aje, hata kama ni kitu kubwa aje, kuna the way unaweza solve. Na the first thing that pia nimekuja kunotice nowadays, sisi kama young generation huwa hatupati the right people wenye wanaweza tupia advice, because watu wa kitambo walikuwa wanapewa advice. Unapata mtu mzee ameweka kijana yake chini, anamwambia venye anafaa kukaa na mpoa wake. Unapata pia mama ameweka msichana wake chini, like unapata through the teachings zenye wanapata kwa wazazi, unapata hata kuachana haikuangi rahisi. And also unapata like wakiachana inaenda kidogo kidogo hivi mambo zinasolviwa na vitu zinarudi kwenye laini. Lakini siku hizi mambo zimekuwa different sana. Tukianzia example ni kenye nataka kubongelea saizi about Thee Pluto and also Felicity Shiru, because hii ndio kitu yenye watu wametamani sana nibongelee. Nakumbuka a few weeks ago there's some of the videos zenye niliweza kufanya za Thee Pluto and also Felicity Shiru, na kwa those video niliweza kubonga sana about history ya Thee Pluto, the way walikuwa wanafanya kazi na Felicity Shiru, the bond and also how the yeah, pia the connection. Unajua saa zingine pia ile connection yenye mko nayo wewe na mtu wako ndio huwa inajenga the relationship inakuwa more stronger. But time yenye hiyo relationship imeanza kuwa weak, like umeanza kushuku mwenzako kila time unamshuku. Nakumbuka kuna some of the videos that Pluto aliweza kufanya hapo hapo nyuma nyuma after alishaachana na Felicity Shiru. Na kwa those video alikuwa anasema aje, eti yeye ako nje ameenda ku struggle kujituma at least aletee family, but some of the people mwenye anaenda kujitumia, kuna wengine wenye hawaoni kama anafanya kazi, haoni kama anafanya kazi ya maana, like ako huko nje hivyo anamcheat na yeye ako place ingine anafanya kazi ndio at least pia hao watu wapate kakitu yenye wanaweza kula, ama pia vitu kama out, because unajua ukiwa na mtu wako lazima umpeleke out, kama ni chakula, kama ni manguo, lazima provide, yeah? That's why unasikiaga mwanaume ndio head wa nyumba, yeah? But hatukujua zaidi ama hatukuelewa mbona alikuwa anasema hivyo, because hiyo time ilipata kama already ashaachana na Felicity Shiru. So that thing pia by the way ilifanyanga watu wakajiuliza maswali mingi sana, na some of the people walikuwa wanauliza kwani inaweza kuwa Pluto alitucheza na bado anakuanga na Felicity Shiru kwenye keja ama ni aje, because mbona alisema hivyo na saizi ilipata kama already alishaachanaga na Felicity Shiru. But saa zingine pia nasemangaje, there's a lot of things that we have to learn by the way, because some of the things that unaona kwenye social media ama kwa camera hazikuangi vitu zenye zinafanyika behind the camera, because there's a lot that we have to learn by the way. Kwenye industry kuna some of the things that usipofuatilia vizuri utashtuka sana. Najua Pluto alisema those things kupitia the uchungu yenye alikuwa nayo, because saa zingine pia watu wanapitia mavitu mob huku hivi, like watu wanataka, kuna some of the people hawapendai tu kushare story zao, yeah. Unaweza ona mtu ako na pesa, vitu zote zinaenda fiti, lakini kuna some of the things that ana go through zenye hawezi share na watu, because some of the things that huwa inaongeza mambo kama ma stress. Inakuangaje after umekuja kushare something na watu, umeshare na friends ama umeshare na mafans wako, huwa the feedback ndo inafanyanga hiyo kitu kama itaisha, inafanya like the feedback ndo inaweza fanya hiyo kitu iishe. At least mwenye aliweza kushare hiyo kitu aweze kurelease, yani umrelease, ha? Ama ufanye something that itafanya hiyo kitu ikue more worse, because kuna some of the people by there wanapendaga sana kuona time yenye mtu ana go down, time yenye mtu life yake haiendi poa.
Kuna some of the people wanapenda hivyo sasa. Na I don't think kama inakuanga na any haina profit, by the way. Sometimes when you see someone going through a lot, manze, vitu kama hizo, the only thing that you have to do ni kutafuta the solution and how you can at least make him or her feel better, ama hiyo kitu itoke kwenye mind. Like jaribu tu upate the way unaweza leta solution ndio vitu zikuwe best, yeah? Because nakumbuka after Pluto aliweza kushare hiyo, there's a lot of comments, a lot of reactions. Kila mtu alikuwa na react design yake. Mi nasemanga that kila mtu ako free ku react ama kubonga venye anataka, but once unabonga venye unataka ama una react about something, just try to yani maintain pale hivyo positivity. Hata kama utabonga vi negative, eka tu kidogo by the, lakini uweke positive ikuwe more, because watu wanapitia sana sana this young generation kama sisi ama young couples wana go through a lot. Ndio upate mtu ameachana mtu wake, na mnajua place yenye Pluto alitoka na Felicity Shiru, mnajua how these people walikuwa wanapendana, like ilikuwa love, ile love yenye unaona hii ni mapenzi, because Pluto and Felicity Shiru, those are the first people wenye waliwahi pendana kwenye mtandaoni bila mambo za kuchase hizo mavipindi, madrama, like walikuwa tu wanapendana ili ya ukweli. Hata the video zenye walikuwa wanafanya pamoja zilikuwa zinaonyesha ile upendo. Wajua saa zingine love ni kitu yenye unaonaga tu, hata kama watu wanafanya kwa video, because yani tuseme hata kama ni behind the camera kuna kuwa na vitu zingine, lakini mapenzi ni kitu yenye huwa inaonekana, yeah? So these people wametoka far, na ndio ifikie mahali fulani waweze kuachana, lazima there's a reason, lazima 100% Pluto ako na reason zake, Felicity Shiru ako na reason zake, because these two people are grown up, yeah? Ni watu wakubwa, so lazima wako na reasons why waliweza kufanya hizi mavitu, mbona waliweza kuachana, vitu kama hizo, yeah, because hakunaka venye mtu anaweza lala ati mlilala pamoja and then mkiamka asubuhi kila mtu anaambia mwenzake that tumeachana. Pana, ndio ifike point fulani yenye watu wanaachana, hii kitu ime take time, sio tu kitu yenye mtu aliamka akafanya. Na saa zingine the best thing ya kufanya kutafuta the solution, because me I'm 100% sure that Pluto and Felicity Shiru bado wanaweza rudiana, wanaweza rudi pamoja na wafanye vitu amazing sana, yeah, because bado tunawapenda kama mafans, tunawapenda and bado tuko ready kwa support, yeah, tuko ready kwa support. Na guys, mambo ni mob, lakini mi huwa napenda tu kubongelelea vitu vi positive, because you never know kenye mtu anapitia ndio ifike place fulani aweze kufanya kitu fulani. But mambo ni mob, na nitakuwa nawapea new updates zenye zina about some of the things that zinafanyika. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.